Amina mahlan mawalina la tanbishu bainana ma kana madfuna mahlan bani ammina an nahti athlatina siru ruwaidan kama kuntum tasiruna la tatma'u an nuhibbakum wa an nakuffa al-adha ankum wa tu'dhuna la tatma'u an tuhinunana wa nukrimukum wa an nakuffa al-adha ankum wa tu'dhuna. Allahu ya'lam inna la nuhibbukum wa la nalumukum in lam tuhibbuna wa kullun fi niyatin fi bughdi sahibihi, kullun fi niyatin fi bughdi sahibihi wallahu ya'lam naqlikum wa taqluna. Allah anajua kabisa ya kwamba sisi ahli sunna ndugu zetu mliowaua katika nchi ya Iraq, enyi ahli Iran, na ndugu zetu mliowaua katika nchi ya Irani ndani na Iraq, inna la nuhibbukum, sisi hatuwapendeni, wala nalumukum in lam tuhibbuna, na hatuwalaumu ikiwa nyinyi hamtupendi. Wa kullun fi niyatin fi bughdhi sahibihi, kila mmoja ana nia ya kumchukia ndugu yake. Binicmati llahi naqlikum wa taqluna, kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala tunakuchukieni na nyinyi twajua mnatuchukia sisi. La nuhibbukum. Muislamu ajue hili ala dhukri, vita hii sio vita ya kuishabikia. Dua ni kuomba Allah subhanahu an yuhlika aduwa, Allah aangamize maadui zake wote hawa. Allah subhanahu ni kuomba aangamize maadui wote hawa. Usibaki kuona nchi ya Irani imepigwa su Tel Aviv, imepigwa Tel Aviv au imempiga sumu Israeli. Hadhihi kulluha turafat wa turahat, ni mambo yanasuliwa, lakini mawaraa al-akama, nyuma ya pazia kuna haya niliyokuambia, wametueleza nayo ulamauna alaihim rahma wa hafidhahum Allah. Ndugu zangu, nimalizie hotuba yangu kusema, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, biasmaika alhusna wa sifatika almuthla, kwa majina yako mazuri na sifa zako zilizokuwa nzuri, sisi tunajiweka mbali na kuwapenda wanaowatusi maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunajiweka mbali na watu ambao wanawatuhumu usinifu wakeze Mtume alayhi salatu wasalam. Tunajiweka mbali na watu ambao wanaisema Qur'ani tulionayo imebadilishwa na sio Qur'ani sahihi. Tunajiweka mbali na watu ambao wanauhalalisha uongo kwa kuipa jina la taqiya. Tunajiweka mbali ya Rabbal Alamin na watu ambao lengo lao ni kuja kuwaua ahla sunna, na haya yamethibitika fi Iraq walipomakinika ashia fi Iraq. Madha baada dhalik? Adhabh. Mnasimu nyinyi, tafuteni kitu kinachoitwa madhabihu ahli Iraq, mahala palipochinjwa watu wa Iraqi na walipochinjwa watu wa Iraqi, nendeni mkaangalie kinachofuata. Mshia akitawala nchi yoyote, mshia akitawala mji wowote wa Kiislamu, kinachofuata ni dhabhi ahli sunna, ni kuwachinja wale wote wasiokuwa ahli sunna. Ukitaka salama yako ni uwe na yeye, na ukitaka amani zaidi ni kutangulia mbele ya Allah kwa kuuliwa. Kwa utajiweka mbele ya Allah subhanahu mbali na watu hawa ambao kazi yao ni kuwaua ahli sunnati wal jamaa bila kosa lolote. Lakini pia tujiweka mbali na hawa watu, tujiweka mbali na hawa watu, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wanahalalisha jumla ya matendo ambayo wewe Allah subhanahu umeharamisha. Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma anfa'na bima qulna wa zidna ilma, Allahumma anfa'na bima qulna wa zidna ilma.